Naam, fungua nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza, tuendeleze pale tuliachia jana. Samueli wa kwanza sura yake ikiwa ni ya 17 mstari wake wa 23 hadi 26. 1 Samuel chapter 17 from verse 23 to verse 26. Kwa hiyo basi soma nami pale, Biblia inasema hivi. Naam, mstari wa 23 tuanzie 22. Daudi alimkabidhi chakula mtu aliyetunza mizigo, akawakimbilia wanajeshi, akaenda kwa kaka zake na kuwasalimia. Alipokuwa anaongea nao, Goliathi yule shujaa wa Wafilisti kutoka Gathi alijitokeza mbele ya wanajeshi wa Israeli kama alivyozoea. Naye Daudi alimsikia vizuri sana. Waisraeli walipomwona Goliathi walimkimbilia na walikimbia na kumwogopa sana. Waliambiana, je, mmemwona yule mtu aliyejitokeza? Ama kweli amejitokeza kwa kejeli wa Israeli. Mfalme Shauli atampa mtu yeyote atakayemuua mtu huyo utajiri mwingi, zaidi ya yote atamuoza binti yake, tena watu wa jamaa ya baba yake watakuwa huru, hawatalipa kodi. Mstari 26 nasema kwamba Daudi akawauliza wale waliokuwa karibu naye, je, mtu atakayemuua Mfilisti huyu na kuikomboa Israeli kutokana na aibu hii atafanyiwa nini? Ni nani huyu Mfilisti, mtu asiyetahiriwa anayethubutu kuyatukana majeshi ya Mungu aliye hai? Tarifike tu pale. Na unaposoma pale unapata kwamba ni wakati ambapo of course tumepitia pale kwa muda, wiki hii imekuwa basi tunagusia kifungu hiki, na nikawa natafakari kuhusiana na vile ambavyo twamuona pale Daudi ambaye basi alifika mahali amepelekea ndugu zake chakula kama vile alivyotumwa na baba yake, na akafika mahali kaonekana kwamba kuna venye ambapo basi wale ambao basi walikuwa ni majeshi, kuna jamaa akajitokeza kwa jina Goliathi, ambao basi majeshi wa taifa lake Israeli wakawa wameogopa sana. Huyu jamaa alikuwa na mwili, ana mzito kweli, akawa anashindwa watu wote, maana kuna mtu ukimwangalia hivi my friend, hata kile ambacho ulikuwa umepanga kufanya kuna uwezekano usifanye. Kisa na maana ni kwa sababu unaogopa huyu mtu, kwa sababu ya mwili wake. Ni mtu ana mwili, yani ukimwangalia number one ana mwili, ana misuli. Number two ni mtu ambaye amekuwa akipigana, ana experience. Kwa hivyo ukiangalia tu mwenyewe hata sura peke yake inakuogopesha tu. Kuna vitu ambavyo ukienda ndani mwenyewe una give up hata kabla. Kuna watu ambao wanagonjeka, mtu ana give up even before, na kule ku give up kunafanya unashindwa mapema. Kuna watu wanaaga dunia kabla. Do you know, watu wengi ambao huaga dunia kwenye ajali ya gari, unapata kwamba wengine wao unapata kwamba ni watu ambao walikufa hata kabla ajali itokee. Alipoona mbele wanaenda kugongana na gari lingine, akashtuka na roho ikastop kufanya kazi. Wengi hukufa hata kabla ya ajali. Utashangaa ajali imetokea, kuna ndiposa unapata kwenye ajali nyingi watoto wadogo ambao sasa hawajielewi wanapona kwa hiyo ajali, lakini watu wazima wanakufa. Na hata wengine ambao wanatoka pale na majeraha kidogo tu unapata hawana shida kubwa. Ni mtu labda alikuwa analala kwa gari, hajui, yeye ni mteja amekaa pale amelala. Kwa hivyo hajui, haelewi, ameshtukia tu ajali imetokea. Hivyo ndio mambo mengine hutokea. Lakini napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, pasipo kwenda kule, ni kwamba namuona Daudi ambaye aliangalia na kweli majeshi ya taifa lake, majeshi ya Israeli walikuwa wameogopa, ndugu zake wale kaka zake wakubwa walikuwa wameogopa. Yeye alipoangalia, yeye hakuona huyu Mfilisti. Yeye aliona Mungu ambaye anatukanwa. Yeye aliona Mungu mkuu aliye ndani mwake, ambapo basi yule ambaye anajisikia na mwili anaona kwamba ai, mimi naona mimi nishashinda juu niko na kimwili, nishashinda. Lakini Daudi naye aliona Mungu ambaye ni mkuu. Na asubuhi leo nahisi kujuza hivi, katika hali yako ni vema wacha kuona hali yako vile ilivyo kubwa, muone Mungu ambaye ni mkuu. Unapomwona Mungu ambaye ni mkuu, utakuwa kama Daudi. Daudi hakuona vile ambavyo adui alikuwa mkubwa, hapana. Hakuona vile ambavyo adui alikuwa na experience, hapana. Lakini Daudi aliona Mungu wake ambaye ni mkuu. Alafu unapomwona Mungu ambaye ni mkuu, anasema hivi, nayaweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Do you know what? Utaona ushindi hata kabla ya vita.
Daudi wakati watu ndugu zake wanampigia kelele pale, wewe enda uone mbuzi, wewe nini, yeye tayari ashaona ushindi. Na ndiposa basi juu ameona ushindi anaulizia, na by the way, mtu akitandika huyu mtu ambaye anatusumbua atapata nini? Kwa sababu ashaona ushindi. Na ndiposa basi baada ya kuona ushindi anaanza kuangalia aone, anaulizia apate kujua, je, kwa sababu nishashinda nini nitapewa? Kwa hivyo alikuwa ashaona ushindi. Na popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, siri kuu ya kupata ushindi ni kuona ushindi hata kabla ya ushindi. Siri kuu katika maisha haya ya kupata breakthrough ni kuona hiyo breakthrough kabla breakthrough yenyewe. Siri kuu ya kufaulu in life ni kuanza kufaulu hata kabla kufaulu physically kuanza kutokea. Daudi aliona, yeye alikuwa ameshashinda. Anasema atapewa nini atakayeshinda huyu ambaye ni Mfilisti, ambaye anatukana taifa la Mungu, ambaye ni kama anamtukana Mungu. Kwa hivyo basi nawe pia katika hali ambayo inatukumba ama hali ambayo inakukumba, tuseme kwa mfano hali hii ya corona, ni wakati tuanze kuona ushindi. Tuone hii corona ikifika mwisho wake. Ni wakati tupate kuona ushindi. Tuone tupate ushindi dhidi ya adui shetani. Katika kanisa tuone ushindi, katika familia kuna mtu tu anafika mahali kwa sababu ametofautiana na mke wake na mume wake, ameanza kuona wakiachana. Wewe hilo haifai liwe kwa mawazo yako. Ona mkisolve issues zenu na kurudiana kwa pamoja. Ona ukishinda. Lakini usione kwamba umefika mwisho, hamna. Ona ushindi. Maana Mungu wetu ni mkuu, aliye ndani mwetu ni mkuu. Kwa hivyo basi usikate tamaa. Siri kuu ambayo nataka ushike leo ni kwamba katika hali ambayo unapitia, ona ukipata ushindi, na kwa hakika ushindi ni wako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutangulie kwa yote na upate huo ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Kaa kama mtu ambaye tayari ashapata ushindi, kaa kama mtu ambaye tayari ashapata kazi, kaa kama mtu tayari ambaye ashapata ndoa yake, mambo yanaendelea vizuri, mtu ambaye tayari ashapata watoto, mtu ambaye tayari ashapata biashara kubwa. Kwa hivyo usiwe mtu wa kufifia fifia. Wacha tumtazamie Bwana na ushindi ni wetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema. Ona ushindi. Hiyo ni siri ya kipekee ya wewe kupata breakthrough na ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Mimi hapa ni Victor Mandala, ukipenda VMM, na popote pale ulipo, kama basi ujumbe umekubariki, tuzidi kuhubiri kwa pamoja. Make sure umesubscribe kwenye channel, enda tu pale, kama uko kwenye radio tafuta kwenye YouTube Victor Mandala.